Hospitali ya Kivule imeanza toka tarehe 3, yani tumefungua toka tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2020 mpaka sasa. Tumefungua tukiwa na majengo 7 ambayo ilikuwa ni OPD, jengo la wazazi maternity, jengo la maabara, jengo la radiology, pia na jengo la laundry pamoja na utawala. Katika majengo hayo 7 ndio tumefungua nayo mwaka jana. Wagonjwa wameendelea kuhudumiwa toka tulivyoanza mpaka mwezi wa 5 tayari tulikuwa tumehudumia wagonjwa wa nje. Pia tunatoa huduma za maabara ambayo ni vipimo pamoja na huduma ya pharmacy. Huduma zote zinaendelea vizuri bila shida yoyote. Kwa sasa hivi kuna majengo 4 ambayo yanaendelea katika hospitali yetu. Kuna jengo la watoto pediatrics ambalo litakuwa wodi ya watoto. Pia kuna wodi ya akina mama na pia kuna wodi ya wanaume. Na lile jengo la mwisho mliloliona kule kubwa sana ni jengo la macho na meno. Majengo yote yanaendelea vizuri na ujenzi unaendelea kama mlivyopita pale mlivyopaona. Nadhani ujenzi ukikamilika, matatizo mbalimbali ya macho na meno ambayo yalikuwa yanatufanya tuwarifai wagonjwa kwenda Amana au Muhimbili yatakuwa yameisha. Tutamalizia hapa hapa.
Ujumbe wetu leo ni katika kuadhimisha Wiki ya Utumishi wa Umma. TAA kwa maana ya Mamlaka ya Viwanja vya Ndege imeamua kuwasilisha mchango wa vifaa vya hospitali katika hospitali hii. Lengo letu ni nini? Tunafahamu kwamba hospitali hii ya Kivule ni hospitali kubwa ya wilaya, ni hospitali mpya, kwa hivyo kwa namna yoyote tunatambua kwamba kuna uhitaji wa vifaa mbalimbali vya hospitalini. Basi katika kuadhimisha wiki hii ya utumishi wa umma na katika kutekeleza wajibu wetu wa kujenga mahusiano mazuri na jamii inayozunguka maeneo ya viwanja vya ndege, tuliamua kuwasilisha vifaa kama mnavyoviona ambavyo ni mashuka, dawa za kufanyia usafi, gloves, mask na dawa za vyooni, lengo likiwa ni kutoa huduma mbalimbali, kuboresha huduma zinazotolewa katika hospitali hii.
Kwa namna ya pekee, kwa niaba ya mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam na kwa niaba ya mganga mkuu wa jiji la Dar es Salaam, natoa shukrani za dhati kwa msaada ambao tumepatiwa na wenzetu wadau ambao wako ndani ya jiji la Dar es Salaam. Msaada huu kwetu ni mkubwa sana, hasa katika kupambana kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi na watoto wachanga. Na tunaelewa kwamba vifo vya watoto wachanga chanzo kimojawapo ni maambukizi kama hatukutumia vifaa kwa usahihi, ambapo ikiwepo kama hivi ambavyo wameweza kutusaidia katika kujikinga kupunguza maambukizi hayo. Na vile vile nipende kuwashukuru kwa kuliona hilo ambalo ni pamoja na kauli mbiu ya mwaka huu katika kupambana na vifo hivyo ya Mheshimiwa Rais ambayo inasema jiongeze tuwavushe salama. Kwa hiyo wenzetu mmejiongeza kwa kuweza kutuongezea nguvu ya vitendea kazi ambavyo tutavitumia katika kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi pamoja na watoto wachanga.
Tunachoomba ni kwamba na kwa wadau wengine waone hiki mlichokifanya ili nao waweze kujumuika katika kusaidiana na sisi kusukuma gurudumu hili la kitengo cha afya.